Champion, pambano limetamatika.
Naam.
Raundi ya kwanza tu fanikiwa kupata KO. Mpinzani ameshindwa kuendelea na raundi ya pili.
Ndio.
Tuambie kwanza lilikuwa pambano la namna gani na nini ambacho kilitokea kwenye ulingo?
Kwanza mimi namshukuru Mungu hali ya yote kwa sababu mpaka kufika siku ya leo sio kazi rahisi kutokana na mazoezi tumefanya miezi mitatu. Mazoezi nimefanya mazoezi makali tofauti, yani sio sawa na mechi nilocheza, lakini namshukuru Mungu. Na mimi nilikuwa bado sijafunguka pale, nimecheza tu kama kumsoma bado, lakini nashangaa jamaa akanyoosha mikono. Lakini vile vile naomba niwashukuru tu viongozi wangu Mafia Boxing Promotion, vile vile niwashukuru wadau wote wanaonisapoti kwa mtaani, mashabiki. Kazi inaendelea na nitazidi kuonyesha zaidi ya hapa nilichokionyesha.
Ni pambano lako la pili unashinda kwa KO. Hii ina maana gani?
Mimi pambano langu ili kushinda KO nikiwa Mafia Boxing, lakini na fight zingine nyuma nimeshinda KO vile vile, na sumu nyingi sana ambazo nimetoka nazo huko nilikotoka, lakini vile vile nimekuja kuziongezea Mafia Boxing. Kwa hiyo naamini nitafanya makubwa zaidi.
Umetoka ulikotoka, ulikuwa kwa Champez Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Sasa hivi uko Mafia Boxing Promotion.
Ndio.
Ni nini kilichokutoa kule sasa hivi umehamia huku?
Hamna, yule ni blaza, alafu kuna vitu vingine kuviongea kama mwenye media hivi nakuwa namkosea adabu, japokuwa binadamu tuna mapungufu, ila mimi namshukuru tu kwa support yake, kanifundisha mazoezi, vitu vingi nimemeza kutoka kwake, na kwenye lingi vinanisaidia, nikiona mpinzani kanizidi na vinanisaidia. Kwa hiyo siwezi nikamwongelea kwa ubaya, lakini vile vile mimi nimekuja Mafia kwa ajili ya kujiendeleza zaidi, kwa sababu mimi kuja Mafia sioni sababu, japo yeye labda anaweza akachukia kwa sababu mimi nimekuja Mafia, lakini sioni sababu ya yeye kuchukia. Mimi namshukuru Mungu na yeye, mimi na yeye sina ugomvi naye, labda kama yeye atakuwa na chuki na mimi, ni hivyo tu.
Kwamba ulivyokuwa kwake kuna vitu ulikuwa unaona hauwezi kuvifikia, ndio maana ukaamua kumove kwenda Mafia?
Yani kifupi ni kwamba unajua kila mtu sasa hivi anaangalia maisha, ushaona. Sasa inapofikia labda mechi zinarusha rushwa, nishawahi kufanya mazoezi miezi minne mfululizo na mechi zikawa zinarusha rushwa, kufanya mazoezi ya boxing kwa ajili ya game, vitu vingi ufanyi, ushaona. Nikaona hata Mafia kila baada ya mwezi mechi mechi, afu mimi na Mafia kuna wadogo zangu pale kina Ibra kina nani, nikaona ngoja nije upande wa pili.
Kwa hiyo wewe na Hasani mko sawa,
Binafsi mimi niko sawa na yeye. Sasa sijawahi tangu nije huku Mafia sijawahi kukutana naye macho kwa macho, wala sijarudi Tanga nikakutana naye.
lakini hamuongei.
Hajawahi kunipigia simu tangu nije huku, wala mimi sijawahi kumpigia simu.
Wewe haukuona kuna sababu ya kumpigia simu kwa sababu ni brother, labda mzungumze ama ilikuwa?
Baada ya kusikia kuwa niko Mafia huku, kuna message tu alinitumia, lakini siwezi kuzisema hapa. Ushaona? Na mimi nikamjibu vizuri tu. Sasa point yake kubwa ni kwamba alikuwa ananitikia kila heri tu katika maisha yangu ya boxing basi. Hiyo ndio point yake kubwa.
Kuna taarifa labda haukuondoka vizuri wewe kwa Hasani, kwa maana haukumpa taarifa kwamba mimi naondoka, alikuja kushtukia tu upo huko, na ndio maana yakatokea hayo yaliyotokea.
Sababu kubwa hasa ni ile pambano la Shomari Kimbao lililokuwa linaleta tabu. Sababu nimejiandaa kwa ajili ya ile fight ya fight mara wiki moja kabla ya fight naambiwa sichezi kwa sababu ambazo hata hazieleweki. Sasa mimi nikachukia, mimi mwenyewe binadamu nikachukia. Nikasema haiwezekani bwana brother hivi na hivi, ikabidi mimi nije moja kwa moja huku Mafia, ushaona. Nilivyokuja nikakaa wiki moja nikacheza fight nikashinda. Maisha yakaendelea. Oh.
Maisha yanatakiwa kuendelea. Neno lako kwa mashabiki zako.
Mimi nawashukuru tu mashabiki zangu wote wa Tanga, mashabiki zangu wote wa Makorora, Mwamboni, watu wote waliokuwa wanisupport wakati niko mtaani kule. Mimi waendelee kuniamini, nitafanya makubwa zaidi hapa kwa sababu hapa kila baada ya mwezi ni mechi. Na sasa hivi tunacheza na maboksa wagumu, hizi ndio fight za mwisho unazoona hizo maboksa wa nyota moja na nusu. Fight zinazokuja yani unakuja bondia nyota tatu hapa unacheza naye. Kwa hiyo wategemee mafanikio makubwa kupitia mimi. Nawashukuru sana.
Sana, shukrani.
Asante.
Tuko sawa.
Tuko sawa? Champion, Fight imetamatika.
Naam. Ya.
Raundi ya pili tu. Shughuli imekuwa raundi ya kwanza tu. Shughuli ya pili, shughuli imekuwa nzito. Umekata kabisa moto, ukanyoosha mikono, tunaweza kusema hivyo, ukashindwa kuendelea. Shughuli ilikuwaje?
Ni shughuli nasema ni ya kawaida, ilikuwa ya kawaida, ila mimi wamenikumbusha sijafanya mazoezi ya kutosha. Ndani ya wiki moja tu nimecheza style pale, lakini nilikuwa na uwezo wa kuendelea. Sawa, sema bega kidogo limeshtuka.
Champion, umetoka pale mikono iko sawa kabisa, unatembea, bega limeshtuka vipi?
Sawa, mambo mengine ya ndani ya carpet hatuwezi kuyaongea wazi blaza.
Au ulikuwa unatafuta sababu tu kuona maana huyu kijana ataniua, kadhamiria sana?
Yote hayo inawezekana, naomba bana, ngoja nitafute muda nijiandae naye nicheze naye. Labda naomba tena kwa mara nyingine nitafute game na huyu mtu nicheze naye. Nilikuwa nimejiandaa vya kutosha. Lakini kwa hivi mimi amenishtukiza kwa kweli, sijapenda. Nimekuja kucheza kwa kuheshimu mkataba. Mimi ni bondia wa siku nyingi, ni champion, nilikuwa na mkanda na kila kitu. Kwa hiyo ndio hapa alikuwa hani uwezo wake wa kawaida kwangu. Sio kama alikuwa ananipiga KO. Ila mimi nimeheshimu mkataba.
Uwezo wako unasema ni wa kawaida, lakini amekushinda kwa KO.
Aye, wewe sio KO ile. KO mtu akapiga ngumi ukae, yaani umehesabiwa, umemaliza ni kwa hiyo ile ni technical knockout au ni retired. Sawa, boxer kuretire kama mama kwamba hapa serikalini miaka 60 una retire, lakini boxer una retire kwa muda huo. Mimi ndo nilichokifanya kwa sababu nikaona singeweza kuendelea hata raundi ya ngapi ya ngapi, lakini nikaona kutokana na uwezo wangu wa mazoezi umefikia tamati hapa, nimekubali yaishe.
Kwa hiyo ungeendelea ongeza kupoteza hata chochote uwanjani.
Yaani hata KO angeweza kupigia kwa sababu ni bondia sio mkali wa kuvila kutisha. Ila ninakwambia kwa mimi nimekutana na bondia wakali wakali, ila huyu ni bado usema ndo yani anakuja. Lakini bado sio ile.
Champion, unatuambia bondia sio mkali, lakini shughuli imekushinda pale.
Sababu shughuli unasema nishinda, nimeheshimu mkataba. Nimeheshimu mkataba.
Umeshindwa kutumia hata uzoefu wako champion, wewe bondia wa muda mrefu.
Uzoefu ndo ile, ndo ule pale, kwa sababu wengine hata raundi ya kwanza amalizi. Ila mimi nimecheza kwa kurelax, kwa kumwangalia anavyokuja, nikaona inatosha, nisimkatishe tamaa mdogo wangu. Nataka aende kusonga mbele kwa sababu sisi tushafika wakati tumechoka. Tunaweka silaha chini. Kwa hiyo wadogo zetu kama tunawapa hope waende kujiona kama yeye ndo watatuwakilisha.
Haya, malizana sasa na mashabiki wako, waambie neno lote mashabiki wako.
Mashabiki wangu naambieni, mi bado niko vizuri, naombeni support yenu. Nitafanya makubwa zaidi hapa.
Asante.
Haya.
Safari yako imeanza sekunde ya 52 tu, shughuli imetabatika kwa mpinzani wako. Ni ulichokuwa umemwandalia ama ni nini kilikuwa ndani yake?
Yani kwa jinsi kwa nilivyotegemea kwa naweza kukutana na bondia kwa ambaye kwa anaweza kupigana zaidi kwa kama mfumo wake, kwa sababu fight yake ya mwisho niliona kacheza dhidi ya nani Mandonga, aliweza kushinda kwa knockout. Kwa hiyo nitegemea nitajua bondia mgumu zaidi, kwa hiyo nijiandaa kwa gumu zaidi. Kwa hiyo hata mimi pia imenishangaza, ila sio mbaya. Nilisema tu kwa nataka nitoe onyo kwa mabondia wote wa underground ambao pia wanatamani hapa kucheza na mimi, kuweza kuonyesha kwa mimi ni tofauti na wenzao.
Fight kipindi inaanza, ulikuwa unaonekana kama unaitaka sana fight hivi. Shida ilikuwa ni nini? Yani ndio hivyo ulikuwa umekamia sana fight?
Fight nilitamani kwa sababu unajua kuna maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii hivi na hivi. Kwa hiyo nitamani labda huenda awaonyeshe awe mfano wa kuigwa kwa wenzake, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo. Lakini nitaka kumpiga vibaya, yani kumchakaza tu, lakini ndo hivyo, nahisi labda ni uoga au nini, siwezi kufahamu, ila nashukuru Mwenyezi Mungu.
Richard, kwa watu ambao wanafuatilia mtandao ule wa kumbukumbu za mabondia, wakimwona Magambo ataona yupo inactive na watasema bwana wametafutiwa kiazi. Unawaambia nini?
Siwezi kuamini kwa hilo swala. Niongea jana hilo swala, nisema kwa yeye ni bondia anafanya mazoezi kwa bondia yote ambaye anakuja. Kwa hiyo opportunity imekuja kwake, inakuwa nafasi kwake kuonyesha kuwa kama anaweza kuendelea na ngumi au la. Ila mwisho wa siku ndio hichi kilichotokea.
Baada ya hapa tutegemee ujio wa kazi gani?
Cha kwanza narudi gym kuendelea na mazoezi kwa yote ambaye atakuja. Kwa yote ambaye atakuja nipo tayari kufanya naye kazi.
Asante.
Sana.